Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa watoto wa Mungu, ninawasalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa ni mwezi wa 12 mwisho wa mwaka, basi tumshukuru Mungu kwa matendo makuu yale yote ambayo ametutendea. Ametutendea tangu mwanzo wa mwaka hata kufikia mwezi huu, tunaelekea ukingoni kabisa, mwezi wa 12, mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka. Na tumwombe Mungu ndani ya mwezi huu, ndani ya sikukuu hizi za kumtukuza Mungu, sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Yesu Kristo azaliwe kwako, Yesu Kristo azaliwe kwako, atende muujiza mkubwa, akuvushe hata mwaka huu na uingie mwaka mwingine mpya ukiwa mwenye nguvu na afya tele na ushindi tele. Basi karibu tuombe. Karibu tuombe. Tutakwenda kuharibu kazi zote za giza, kazi zote za ibilisi ambazo zimekuwa zikirudisha nyuma maendeleo ya kila mtu. Leo tunakwenda kuzisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, zisipate nafasi kamwe. Fuatisha maneno haya, fuatisha sala hii, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Tazama, niko ukingoni kabisa ndani ya mwaka huu ambao ni mwezi wa 12, mwezi wa mwisho wa mwaka. Ninahitaji neema yako pekee, ukanivushe kutoka mwaka huu hata kuingia mwaka mwingine kwa kishindo kabisa, kwa uzima utokao kwako Bwana, na nguvu tele na mafanikio juu ya maisha yangu. Ninakataa nguvu zote mbaya za ibilisi, hazina nafasi katika uweza wako na mamlaka yako Yesu Kristo. Ninaomba Bwana wa majeshi ukaonekane juu ya familia yangu, juu ya kazi yangu, juu ya yale ambayo ninayoendelea nayo ya kiuchumi. Baba, ukaonekane juu ya maisha yangu tangu sasa, kupitia jina lako takatifu Mfalme. Ninasema asante kwa maana upo upande wangu. Tulia hivyo, weka mkono kwenye kifua chako. Baba, katika jina la Yesu, tazama tuko ukingoni mwaka ambao ni mwezi wa 12. Bwana majeshi ukaonekane juu ya ndugu huyu. Baba, ukaonekane juu ya ndugu huyu. Tunakwenda kinyume na hila zote za ibilisi, hazina nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila uchawi, kila nguvu zozote za giza ambazo zinayumbisha uchumi wa mpendo huyu, tunazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hazina nafasi kamwe katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ukaonekane juu ya ndugu huyu kuanzia sasa. Tazama, ziko shida nyingi ambazo anapitia katika kazi, katika hali ya kiuchumi. Baba, ukaonekane wewe ukiziondoa zile changamoto zote kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwa jina la Yesu Kristo. Ninahitaji Bwana ukamwinue kiuchumi kupitia mamlaka yako Yesu Kristo, maana yote yanawezekana. Hakuna jambo gumu ambalo linakushinda. Yote yanawezekana, yakawezekane juu ya ndugu huyu, yakawezekane kuanzia sasa. Yuko mtu ambaye anapitia changamoto kwenye ndoa yake. Wewe ambao uko kwenye ndoa, mume na mke, ninaombea baraka tele na upendo kadumu katika jina la Yesu Kristo. Baba, onekana juu ya mume huyu na mke huyu, wakadumu kwenye ndoa hii kwa upendo na kwa umoja, kwa jina la Yesu. Kila maadui ambao wanakuja kutenganisha ndoa hii, ninawasambaratisha na uchawi wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ukaonekane wewe pekee, ukaonekane juu ya ndoa katika jina la Yesu. Mume akampende mke, mke akampende mume, wakadumu, wakadumu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba juu ya binti huyu ambaye anahitaji kuolewa. Wewe ni binti unahitaji kuolewa, basi weka mkono wako kwenye kifua chako. Ninalitukuza jina lako Bwana Yesu, kwa maana wewe pekee waweza, ukatende juu ya binti huyu akampate mume aliye sahihi. Tazama, mwaka unakwisha na mwaka unakwenda kuanza mwaka mpya. Bwana, ukamfanikishe katika hitaji lake kwa jina la Yesu. Pokea mume atokaye kwa Bwana katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba pia juu ya kijana yule anahitaji mke, akampate mke aliye sahihi atokaye kwa Bwana Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa maana umetenda juu ya kila mmoja wakati huu wa leo. Ninakushukuru Bwana kwa maana upo upande wao. Asante kwa siku njema hii ya leo. Asante Bwana wa majeshi. Asante kwa maana unakwenda kuhudumia kwa kila mmoja. Yoyote anayeteseka na ndoto mbaya, weka mkono kwenye paji la uso. Hiyo ndoto ambayo ya kutisha, ambayo ya majini, ninaifuta juu yako kwa jina la Yesu. Achia, toka uchawi kupitia ndoto. Ndoto mbaya za giza hazina nafasi kamwe katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majini mahaba, majinamizi, toka, achia ndugu huyu, toka, achia ndugu huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka kufunguliwa kwako, na usiku wa leo ninakutakasa kwa damu ya Yesu Kristo pale ulipo. Mungu akulinde usiku wa leo. Mungu akutendee muujiza katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama unasumbuliwa na magonjwa, weka mkono eneo hilo linakusumbua. Naita damu ya Yesu inakuponya sasa, inakuponya sasa, inapenya juu ya mwili wako kuanzia kwenye utosi hadi kwenye uwayo. Pokea uponyaji wa damu ya Yesu Kristo. Pokea uponyaji wa damu ya Yesu Kristo. Mungu akutendee mambo yaliyo makuu katika jina la Yesu. Uwe mzima, sema mimi ni mzima katika jina la Yesu. Basi niandikie tuko pamoja, niandikie tu tuko pamoja, na Mungu akubariki sana mpendwa. Tukutane tena wakati mwingine. Majina naitwa John Salim. Amen.